Habari, kabla sijakuletea kisa cha kushangaza kutoka huko nchini Ufaransa, nataka kushare na wewe mambo mazuri kutoka Foma Entertainment kupitia Ananias Edgar TV. Sasa inakuletea ofa kabambe ya kusikiliza na kutazama tamthilia za kutunga na operesheni za kijasusi zilizosimuliwa kwa ustadi wa hali ya juu. Kuna group la WhatsApp tu maneno niunge kupitia nambari 0757886370. Gharama zake ni 5,000 kwa mwezi. Nyote mnakaribishwa. Tunapozungumzia hafla za kushangaza ambazo zilitokea karne nyingi zilizopita, ni ngumu sana kuamini uhalisia wa jambo hili, ambapo mnamo Julai 1518 wakazi wa mji wa Strasbourg, ambapo ilikuwa sehemu ya ngome takatifu ya Roma, walikumbwa na ugonjwa wa ajabu wa kucheza mfululizo bila kupumzika, uliitwa ugonjwa wa pigo la kucheza. Watu walitumia siku nzima kufanya kila aina ya harakati zilizofanana na kutetemeka hadi wakaanguka chini kutokana na uchovu. Katika kumbukumbu za kihistoria, tukio moja la kushangaza lilielezwa kwa undani. Mwanamke mmoja aliyefahamika kama Frau Troffea alitoka kwenye barabara za Strasbourg na ghafla alianza kucheza kwa wazimu bila sababu za msingi. Hakukuwa na mziki na uso wake haukufurahi kabisa. Alicheza kwa siku 6 mfululizo bila kupumzika. Viatu vyake vilionekana vimeloa damu. Alionekana amechoka sana, lakini hakuweza kuacha kucheza. Siku chache baadaye alipelekwa hekaluni kuponywa ugonjwa huo. Lakini kwa wakati huo walikuwa wamechelewa, ndipo walipofariki. Jambo la kushangaza zaidi, baadaye kikundi kikubwa cha watu kikajumuika na kuanza kucheza kiajabu, yani dansi isiyoeleweka. Watu hawa hawakula wala kunywa kwa siku kadhaa. Mpaka kufikia Agosti, ugonjwa huu ulikuwa umeshawaambukiza watu wapatao 400. Na kukiwa hakuna majibu nini haswa kimetokea kwa wakazi hao. Baadhi ya wataalamu wakadai ni kuchemka kwa damu na kuwa ya moto, yani hot blood, na kusababisha stresi zilizopelekea miili yao kufanya vitu vya ajabu na vya hatari bila hiari yao. Na wengine walidai kuwa wengi wao walisimama tu wakati miili yao ilikuwa imeshindwa kabisa, au walipata mshtuko wa moyo au kiharusi. Walipokuwa wakicheza walikuwa wakivuja jasho na damu miguuni mwao. Inaaminika kuwa zaidi ya watu 10 walikufa kutokana na ugonjwa huo wa dansi kwa siku moja. Jitihada za serikali zilipelekea kujengwa kwa jukwaa maalumu na kuwaita wataalamu wa mziki ili waweze kuwapigia mziki wacheze zaidi, pengine ugonjwa huo ungetoka. Lakini hawakufanikiwa. Ndipo walipoamua kupiga marufuku vyombo vyote vya mziki. Baada ya Bibi Troffea kufariki, watu walianza kuanguka na kufa kutokana na uchovu mwingi. Wengine walikufa kutokana na ugonjwa wa moyo na stroke. Tukio hili liliendelea mpaka Septemba, pale ambapo walijongea kilimani na kuanza kuomba ili kuyashinda yaliyowasibu. Kisa kama hiki kilishawahi kutokea huko Uswisi, Ujerumani na Uholanzi, lakini haikuwa na madhara makubwa kama hii ambayo ilichukua uhai wa watu. Kulingana na mwanahistoria John Weiler, anasema kulikuwa na habari za Mtakatifu Vitus mnamo karne ya 16 ambapo watu waliamini alikuwa na uwezo wa kuwalaani na kuwapa ugonjwa huo. Kukiwa na hofu ya ugonjwa na njaa kwa pamoja kwenye miaka ya 1518, Mtakatifu Vitus na imani zake zilichangia kuaminisha kuwa watu walipigwa laana ama walilogwa. Nadharia nyingine ilikuwa labda walikula mmea uliojulikana kama ergot, ambao ulikuwa na sumu na kusababisha mawenge kwa wakazi wa eneo hilo.
Dunia mpaka sasa haijawahi kujua nini kiliwakumba watu hao na kucheza mfululizo hadi kusababisha kifo. Wengine walidai pengine hali hiyo imesababishwa na mfadhaiko wa kijamii, yaani dhiki zilizokuwa zinawakumba ndio chanzo cha pigo hilo. Wakazi hao walikumbwa na umaskini na njaa. Pia inasemekana kuwa ugonjwa huu uliwapata watu wa nchini Italia na ulisababishwa kwa kuuma kwa tarantula. Wale walioumwa inadaiwa walianza kuguna na kucheza. Pia kwa wale walioathirika walikuwa na hamu ya kwenda kujitupa kwenye maji ya baridi na wengi wao walikufa baharini. Rekodi zinaonyesha kuwa mnamo mwaka 1237 idadi kubwa ya watoto waliathiriwa na ugonjwa huo. Huko nchini Ujerumani karibu watoto 100 walianza kucheza bila kudhibitiwa. Kisha wakaanguka kutokana na uchovu. Watoto hao walipatikana wamefariki na kurudishwa kwa wazazi wao. Lakini haikuishia hapo, vijana wengine walifariki muda mfupi baadaye kutokana na ugonjwa huo. Baadhi ya walioathirika na ugonjwa huo walidai kwamba kufunga matumbo yao kwa nguvu kulisaidia kuondoa wazimu. Wengine walisema kupiga matumbo yao kwa ngumi ilileta afueni. Wengine waliamini kuwa walioathirika na ugonjwa huo walipaswa kutibiwa kwa njia mbaya zaidi. Kwanza, waathirika walitakiwa kufungiwa kwenye chumba chenye giza, na pili, walipaswa kula mkate na maji ili wafe kwa njaa, ila haijulikani kama ilisaidia au la. Hayo ndio mambo ya kushangaza kuhusu ugonjwa huo wa kucheza ambao ulipelekea vifo vya watu wengi huko nchini Ufaransa. Usisahau kulike na kusubscribe. Mimi ni Roda Makama, asante.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate. Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.